Mila na desturi chanya ikiwemo ya kuwapatia fursa watoto wa kike kupata elimu kabla ya kuolewa zinatakiwa kuendelezwa katika jamii ili kujenga maadili mema na kutokomeza ukatili wa wanawake na watoto. Hayo yamebainika katika taarifa ya utafiti uliofanywa na serikali kupitia Wizara ya Afya, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la UNFPA kwa lengo la kuangalia mila na desturi zinavyochangia katika masuala ya ukatili wa wanawake na watoto nchini. Katika kikao hicho cha wadau wanaotekeleza mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA katika nyanja ya mila na desturi kilichofanyika hapo jana jijini Dodoma. Akiwasilisha matokeo ya utafiti huo, mmoja wa wataalamu Dr. Matthew Senga alisema kuwa utafiti umebaini kuwa pamoja na vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto kuonekana kuongezeka, lakini kuna mabadiliko ya uelewa katika jamii kutambua kuwa kuna baadhi ya mila zinazochangia kuongezeka kwa ukatili. Dr. Senga amesema uelewa huo katika jamii unatokana na utekelezaji wa afua mbalimbali zinazolenga kutokomeza vitendo vya ukatili katika jamii. Aidha, amesema utafiti unaonyesha kuwa hatua zinazochukuliwa zinasaidia kubadili mitazamo katika mila na desturi ambazo zinasaidia kupunguza ukatili kwa wanawake na watoto, ikiwemo kuongezeka kwa upatikanaji wa elimu, ushirikishwaji wa watoto wa kiume na wa kike katika majadiliano, upashanaji habari kupitia vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii, upatikanaji wa huduma za sheria na uwezeshwaji wanawake kiuchumi. Ameongeza kuwa utafiti huo umefanyika katika mikoa 7 ya Tanzania bara na visiwani, na maoni ya wadau yatachangia kuwezesha matokeo yake kutumika kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kwa upande wake, mwakilishi wa katibu mkuu wa Wizara ya Afya, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, Vickness Mayao amesema serikali inaendelea kusimamia sheria mbalimbali na kuandaa miongozo yenye lengo la kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto, ikiwemo utekelezaji wa MTAKUWA wa mwaka 2017-18 hadi mwaka 2021-22, ambao moja ya maeneo ya kushughulikia ni pamoja na kuwezesha jamii kuondokana kabisa na mila na desturi zisizofaa katika jamii.
Mpango huo umeainisha maeneo makuu 8 ya kipaumbele ya utekelezaji. Eneo mojawapo la mpango huo linashughulikia mila na desturi katika jamii. Ndugu washiriki, kama tunavyofahamu, nchi yetu ina zaidi ya makabila 120 yenye mila na desturi tofauti kutoka kabila moja hadi lingine. Hata hivyo, katika makabila hayo zipo mila ambazo ni chanya, hali kadhalika ambazo ni hasi katika kukabiliana na vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto. Hivyo mpango wa MTAKUWA hususan katika eneo la mila na desturi umelenga kuendeleza mila chanya katika jamii zinazojenga maadili mema kwa upande mmoja na kuchochea mabadiliko ya fikra kwa jamii kuondokana na mila na desturi zinazoendeleza vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto kwa upande mwingine. Ndugu washiriki, mkutano huu umekutanisha wadau mnaotekeleza afua zihusuzo mila na desturi. Kwa upande wa wizara, kwa kushirikiana na UNFPA, tumefanya utafiti kuhusu mila na desturi hapa nchini, ikiwa ni kutekeleza mojawapo ya afua zilizopangwa katika MTAKUWA.
Baadhi ya wadau wanaotekeleza mpango huo katika eneo la mila na desturi, Anna Fiso na Francis Selasin, wakichangia maoni yao, wameishukuru sana serikali na UNFPA kutokana na matokeo ya utafiti huo na kuahidi kuufanyia kazi katika maeneo yao. Pia wamesema utafiti huo umewafungua macho na kuona maeneo mengi ambayo waliona ni vikwazo katika kutekeleza majukumu yao.
Kwa niaba ya mkoa wa Manyara, lakini na wenzangu ambao wako hapa, tunaomba tuchukue nafasi hii kuwashukuruni sana. Nafikiri kupitia utafiti hii, utafiti ambao umefanyika na matokeo haya, kuna vitu ambavyo sisi tutaenda kuvitekeleza katika mkoa wetu, lakini hasa kwa maeneo ambayo watu ambao wengine walikuwa hawana sauti ya kusema, lakini tutakuwa sauti zao. Kwa mfano wale watoto ambao wanakuta wanafanyiwa ukatili wakiwa kwenye matumbo ya mama zao, kwamba mama kutokana na mila na desturi, mama akiwa mjamzito haruhusiwi kula. Mwisho wa siku tunakuwa na watu ambao hawana maamuzi, lakini wale watoto wadogo ambao na wale mangariba ambao wanabadilisha staili ya ukeketaji kila siku, na sisi hapa tumejifunza kitu kwamba kuna kazi ya kwenda kufanya.
Waheshimiwa UNFPA pamoja na Wenzetu mlioshiriki. Naomba nichukue nafasi hii pia nitoe shukrani za dhati kwa taarifa hii muhimu sana ambayo imetusaidia. Sisi tunatokea mikoa ambayo ina mila ambazo zinaleta ukatili mkubwa sana kwa kina mama na watoto, na utafiti huu umetufungua, umetuweka mahali ambapo angalau tunaweza tukatambua maeneo mengi ambayo tunaweza tukaenda tukayafanyia kazi. Niseme tu kwamba ndio utafiti umefanyika kwenye baadhi ya maeneo, lakini matatizo ya mila na desturi yanavuka mpaka. Unaweza ukakuta labda kwenye wilaya moja kuna ukatili huo, au ngariba yuko pale, ngariba amesema anaacha kufanya ukeketaji, lakini kuna sehemu nyingine ambayo haijafanywa intervention ambayo kuna ngariba bado anaendelea.
Nikiripoti ni mimi Sadam Seif wa ZCTV Media.